Kumshukuru Mungu, kumshukuru katibu wa kanisa kwa ajili ya nafasi hii, uongozi wa vijana pamoja na kanisa zima kwa ujumla. Nimepokea nafasi hii kwa unyenyekevu nikijua Mungu ana kusudi kwa ajili ya kanisa lake. Lakini pia niwashukuru sana vijana ambao wamejitokeza katikati ya wiki kwa ajili ya utumishi na hata walioenda kwenye michezo. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Hamkufanya kwa ajili ya mtu, mmefanya kwa ajili ya Mungu na sio jambo dogo. Somo langu linasema next step of the destiny warrior, hatua mpya ya shujaa wa hatima, hatua mpya ya shujaa wa hatima. The next step of the destiny warrior. Shujaa ni nani? Kuna mahali hatutasoma, nitakuwa tunaelezea. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, the Bible say kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Ukianza mwanzoni anasema Mungu akasema na tumfanye mtu. Mungu akasema na tumfanye mtu. So presence ya mtu inatokana na Mungu kusema, sio mwanadamu, sio wazazi. Tuko pamoja? Mwanzo wa mtu, the source, chanzo cha mwanadamu, chanzo cha uhai na uzima kwa mwanadamu unatoka kwa Mungu. Mstari wa 27 unasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Narudia. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Ameanza hiyo A, sura ya kwanza mstari wa 27 A anasema Mungu akasema, sorry, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. B yake ndio anasema kwa mfano wake alimuumba mwanamume na mwanamke. Lakini A anasema akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwa hiyo uwe mwanamke au mwanaume, wewe ni mtu. Kwa kabla ya kuweka jinsia, cha kwanza kilichoanza ni mtu. Kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Is it okay? Lakini kwa mwanadamu kuna mwili, nafsi na roho. Roho ndio wewe uliyetoka mbinguni. Kwa sababu baada ya Mungu kuumba ule udongo, wakati anamuumba Adam, alipoanza kutengeneza ule udongo, Biblia inasema akapuliza pumzi. Alafu Biblia inasema yule mtu akawa nafsi hai. Yule mtu akawa nafsi hai. Kwa nafsi ni baada ya pumzi kuingia kwenye ule udongo. Narudia ili tuelewane. Roho ni wewe uliyetoka mbinguni, uliyetuma kuja hapa duniani kuja kutimiza kusudi. Mwili niseme kwamba ni design Mungu aliamua akutengeneze kwa namna gani ili utimize hilo kusudi. Lakini nafsi ni kiunganishi kinachohusisha mwili pamoja na roho. Kwa kazi ya roho ni kuhusiana na Mungu. Kazi ya mwili ni kuhusiana na mazingira au kusaidia kutimiza kusudi. Lakini kazi ya nafsi ni kuunganisha kati ya roho na mwili. Tuko pamoja? Tukisema mtu, maana yake tunamaanisha sasa huyu aliyetoka mbinguni ambaye amebeba destiny, kwa sababu hakuna mtu aliyeumbwa kwa bahati mbaya. Hakuna mtu aliyeumbwa ili awe mbadala wa mtu mwingine. Lakini kila mtu aliumbwa akaletwa duniani aje atimize mission maalum. Kwa hapo ulipo unaweza kuwa na mambo mengi ya kufanya hapa duniani ikiwemo kuoa au kuolewa, lakini kilichokuleta kikubwa ni kimoja ambacho unatakiwa ukitimize hapa duniani, na kwenye hicho ndicho utakachotoa hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kuwa mwanamke au mwanaume haina maana kwamba usilitimize hilo kusudi au weke sababu ya kutokutimiza. Unajua leo tupo kwenye kizazi ambacho wanawake wanajiona ni inferior. Na ndio maana wanatafuta haki sawa kila siku, wakati haki sawa tayari wanayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alivyokuumba amekuumba ukiwa complete. Listen me. Wanadamu hapa duniani wamechagua kumfuata mtu mwenye matokeo, sio mtu mwenye lawama. Kwa hiyo ukishaleta matokeo kwenye ulimwengu huu, lazima watu watakutafuta. Winnie Mandela, mke wa Mandela, alimsubiri Mandela miaka 27 Mandela akiwa gerezani.
Na kwa sababu ya hiyo subira ndio maana leo anachukuliwa kama mwanamke wa kuigwa au mfano. Kwa nini? Kwa sababu ya yale matokeo aliyoyaleta kwenye ulimwengu huu. Tunasoma habari za Sara. Na Sara anachukuliwa pia kuwa mfano wa kuigwa kwenye vitu vingi. Ukiacha madhaifu aliyokuwa nayo. Unajua tunaweza kusema tu madhaifu, tunaweza kumchukulia Sara kama alikuwa mwanamke dhaifu, lakini ukisoma Biblia alikuwa ni mwanamke strong. Yale ni weakness ndogo ndogo. Kwa sababu kuvumilia kwa huo muda wote, akawa na Ibrahimu ambaye hana fedha, hana mwelekeo, lakini akaendelea kusimama na Ibrahimu. Ibrahimu anamwambia kwamba mimi namwamini Mungu atatufanya kuwa taifa kubwa. Akaamua kushika ile ahadi ya mume wake. Sio kitu chepesi kama unavyofikiria. Lakini ni kwa sababu ya matokeo. Kwa hiyo usipoamua kuleta matokeo katika ulimwengu huu, hakuna atakaye kuheshimu. Utaendelea kutafuta haki sawa, utaendelea kupambana, utaendelea kutafuta watu watambue uwepo wako, lakini hakuna siku, hakuna mahali watu watafika watambue uwepo wako kabla hujaanza kuleta matokeo. Na matokeo unayotakiwa kuyaleta hasa ni yanayohusu kusudi lako au uwepo wako katika ulimwengu huu. Mungu amekuumba uje kufanya nini? Kwa nini sasa hivi uko FPCT na sio EAGT? Kwa nini uko hapa sasa hivi na sio chuoni kusoma wakati kesho una mtihani? Kuna watu mna mtihani kesho. Kwa nini uko hapa na upo kule? Vitu vyote vinaendeshwa na kusudi la Mungu. Sasa tunaposema shujaa ni mtu gani? Maana yake Mungu aliyekuleta wewe, uliyeletwa na Mungu. Nazungumza na mtu. Nazungumza na mtu, sio huu mwili. Hivi tuko pamoja?
Amina.
Wewe uliyetoka mbinguni, nazungumza na wewe. Wewe ni shujaa.
Amen.
Wewe ni shujaa.
Amina.
Haijalishi umetoka kwenye familia duni kiasi gani, haijalishi watu wanakusemaje au wanakuonaje, haijalishi mtazamo wa watu juu ya maisha yako, haijalishi nini, wewe ni shujaa. Na ile hatima aliyokupatia Mungu inatakiwa uitimize. Lakini namna ya kutimiza inategemeana na wewe umekaaje na Mungu. Kuna mambo mengi sana tumekutana nayo katika ulimwengu huu ambayo yametusababisha mpaka tusahau kusudi la sisi kuwepo katika ulimwengu huu. Mambo mengi sana. Lakini leo nimekuletea ujumbe unasema hatua mpya ya shujaa mwenye hatima,
Amina.
anayepambania hatima. Listen me. The Bible say Mungu ana uheshimu mwisho kuliko, anasema heri mwisho wa jambo kuliko. Kwa hiyo Mungu anadili na hatima, na ndio sababu jana ulifanya vizuri, lakini ile kufanya jana vizuri haitakiwi ikupe kiburi cha kuridhika leo. Ogopa sana mtu aliyeridhika, kwa sababu ukisharidhika au ukikata tamaa, hiyo viwili, ukiridhika au ukikata tamaa, safari yako imeishia hapo, hakuna mahali utapiga hatua. Inawezekana mjanielewa. Ukifika mahali ukaridhika na viwango ulivyo navyo na huduma ulio nayo na fedha ulizo nazo, au ikifika mahali ukakata tamaa, yani ile tu kukata tamaa, haijalishi umepitia mapito makubwa kiasi gani, lakini ile kukata tu tamaa tayari inakusababisha upotee kwenye ramani. Sasa Mungu anapoleta kitu ukipitie, au Mungu anaporuhusu kitu ukipitie, maana yake amekuamini unaweza kufanya hivyo. Amekuamini unaweza ukashinda. Yaani umekosa ada mpaka zimebaki siku mbili ndio mtihani ufanyike, ndo milango inafunguka. Haina maana kwamba Mungu alikuwa hawezi kufanya muujiza tangu mwanzo, ila alikuwa na maana kwamba aliamini utavuka.
Amina.
Wangapi tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo swala la wewe kuvuka, labda niweke sawa. Mungu huwa hamchukui mtu hivi akampeleka kwenye kiwango cha pili hivi, yaani akakuchukua tu akakuweka. Hapana. Anachokifanya Mungu anakupatia mtihani. Anachokifanya Mungu anaruhusu kitu fulani ambacho ukishapita kwenye hicho kitu unatoka kwenye hivi viwango ulivyokuwepo unaenda kwenye viwango vingine. By the way, hata darasani ukitaka uvuke kutoka form 4 kwenda form 5 lazima kuwe na mtihani. Bila mtihani, mtihani ndio una qualify kwamba huyu mtu amevuka, anastahili sasa kwenda kiwango kingine. Kwa hiyo ukishindwa kwenye hicho kitu ambacho Mungu ameamini kuwa unaweza ukakivuka, maana yake umemprove wrong Mungu, lakini pia wewe umekwama usivuke pale. Listen me very careful. Ni kweli unachokipitia ni kikubwa na ni kigumu, sikatai. Lakini Mungu ameamini kuwa unaweza ukavuka. Na ndio sababu mimi ni mrefu, wewe ni mfupi. Au wewe ni mrefu, mimi ni mfupi. Mimi ni mwanaume, wewe ni mwanamke. Mwingine ni mweupe, mwingine ni mweusi. Haya Yote jinsi tulivyokuwa designed katika uumbaji ni kwa sababu ya hatima. Labda nirudie tena, namna ulivyoumbwa hivyo ina mahusiano ya moja kwa moja na hatima yako. Kama umeumbwa ukiwa mwanamke, maana yake kuna destiny ya mwanaume fulani ambayo unatakiwa uipambanie, ukae naye, uvumiliane naye, uhaso pamoja naye, ukubali kuwa submissive na uhakikishe hiyo hatima inatimia. Na kwa sababu ni mwanamke umetambua jambo hilo, kwenye kuchagua utachagua katika hali ya usahihi. Ukitaka kwenda mbali, nenda peke yako. Lakini ukitaka kufanya vizuri, labda niweke vizuri. If you want to go faster, go alone. But if you want to go further, kama unataka kwenda haraka nenda mwenyewe, lakini kama unataka kwenda mbali, nenda na mtu sahihi. Sifundishi kuhusu mahusiano, nazungumza pia kuhusu destiny helpers. Hata wale wasaidizi wa hatima, utakuwa makini kwenye kuchagua. Kwa nini? Kwa sababu unajua hatima niliyoibeba aliyonipatia Mungu ni hatima kubwa. Kwa hata yule ninayeambatana naye anatakiwa awe mkubwa. Lakini pia kama mwanaume, ukishajua kuwa kuna hatima Mungu amenipatia natakiwa niitimize, namna unavyoishi utaishi sawa sawa na ile hatima.
Amina.
Sio kama mnanielewa.
Amen.
Unajua Mungu ametuumba sisi wote ni watu, na tukienda mbinguni hakuna jinsia. Lakini kwa nini tumepewa hii miili? Ni kutufanya tutofautiane, kwa maana ya kila mmoja atimize kusudi sawa sawa na kipengele chake. Kwa mwanaume atimize kusudi kama mwanaume. By the way, listen me. Mungu amekuleta maybe amekuleta duniani ili uwe unawatia watu tu moyo. Yaani ndio alichokuletea Mungu hapa duniani. Katika huko kutia moyo anataka ufanye to the maximum. Sasa namna ya kutia watu moyo au utatia watu wangapi moyo ni swala la maamuzi yako, lakini alichokuitia Mungu akakupatia ni kutia watu moyo, ni kuhubiri watu ambao wako duniani waokoke waje wamjue Mungu, ni kuhakikisha labda kanisa kwenye eneo la uchumi halibaki kama lilivyo, linakuwa, ni kuhakikisha tunapata viongozi imara ambao wataliongoza kanisa na wataiongoza dunia huko nje. Labda ndio kusudi la Mungu kukuleta, lakini namna ya kutimiza ina depend na wewe umekaaje na Mungu, na wewe pia ufahamu wako ukoje.
Amina.
Sasa umekata tamaa. Nilikuwa nasoma WHO walikuwa na taarifa 2019, wanasema kwa kila sekunde 40 kuna mtu mmoja anajiua. Kwa mwaka mmoja 2000 na hii ni 2019. Kwa hiyo kwa mwaka mmoja wanajiua watu milioni 800. Ah, sorry, laki nane, sio milioni 800, laki nane. Kwa nini wanakufa? Kwa sababu hawajatambua umuhimu wa ile hatima walioibeba. Nilikuwa namsikiliza Ambwene, nilihudhuria semina yake moja wiki iliyoisha ile. Alikuwa anafundisha akasema kuna siku moja ameteleza kutoka kwenye mti, ni mti mrefu kidogo, alikuwa ameenda kuchuma I don't know nini. Lakini wakati ameteleza, anakwambia ile distance tu ya kutoka pale alipoteleza mpaka chini, alikuwa ameshajiuliza maswali, yani ni kama ameiona safari yake ya maisha tangu kuzaliwa mpaka anakuja kufa, makosa yote aliyowahi kuyafanya na mpaka na toba kaishafanya akiwa mtoto. Kuna kitu natamani unielewe. Kiroho tuna nguvu sana, lakini kimwili miili hii inatufanya kuonekana wa kawaida. Lakini kiroho ndani ya sekunde moja ya kawaida hii unaweza kufanya mambo makubwa sana. Na ndio maana mabadiliko ya kiroho huwa hayachukui muda mrefu. Ukishaamua tu kwamba mimi nimeamua kubadilika, at that time Mungu anafanya transformation. Kwa hiyo mtu anachukua hatua, anaenda kupanda juu ya gorofa, akishajiachia pale huwa kuna majuto makubwa sana. Ukitaka uamini hilo, kumbuka ile siku ambayo ulikuwa unawaza kuhusu kitu fulani cha hatari kinachohatarisha maisha yako. Labda ni ajali tu kidogo tu kapona, yale mawazo yaliyokimbia kwenye kichwa chako ndani ya zile sekunde 5. So everyone cares about his or her destiny. Lakini the issue is unakea kwa namna gani? Sasa niulize swali, ukishajua hatima yako na kusudi lako, unaweza kumwacha Mungu kwa sababu umeachwa na mchumba? Shida mko rohoni mpaka mtake kujibu. Yaani unaona kama nao ubiri yote ya. Naomba tuzungumze. Ukishajua hatima yako ilivyo kubwa, unaweza kukata tamaa kwa sababu umeachwa na mchumba? Unaweza kuacha ibada kwa sababu umeachwa na mchumba? Mahusiano yanaweza kukutenga mbali na Mungu? Ehe, kwa kati ya kusudi na mchumba unamchagua nani? Utajua mwenyewe. Kwa Kwa kuna mistake nyingi unazifanya kwa sababu tu hujui your position. Hujui tu nafasi yako. Kwa sababu hujui nafasi yako tu, makosa unayofanya mengi. Na listen me very careful. Kuna neno limeenea kwamba tunajifunza kutokana na makosa. Ni kweli tunajifunza kutokana na makosa, but hayatakiwi kuwa makosa yako. Yaani kwa nini ulazimishe ujifunze kwenye makosa yako? Hatakiwi kujifunza. Yaani msingi wako wa kujifunza unatakiwa kuwa nani? Kristo, sio makosa. Na kama inalazimika kujifunza kwenye makosa, basi yasiwe ya kwetu. Ni kweli kwamba hapa ni duniani, makosa yapo, hayakwepeki. Lakini sasa kuna makosa mengine ukiyafanya, brother and sisters, yatakukosti maisha yako yote. Makosa mojawapo ni dhambi ya zinaa. Ukishafanya hiyo dhambi, matokeo yatatokea tu, hata kama utaficha kiasi gani, hata kama utaficha kwa kiwango gani, lazima yatatokea. Hata ukitubu bado yanabaki pale pale, matokeo yake yapo na dhambi ulishasamehewa. Daudi alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini alipofanya ile dhambi, unajua kilichotokea, si ndio? Mungu alimuua yule mtoto aliyezaliwa pale. Kwani mtoto alikuwa anakosa gani? Ehe, nimekumbushwa pia. Ili wewe ufike hapo ulipo pia, kuna makosa mengi ulishawahi kuyafanya. Kweli uongo? Na ukajifunza kutokana na makosa, si ndio? Meshaanza kuwa rohoni, amjibu tena. Swali linakuja, baada ya kujifunza kutoka kwenye hayo makosa, unaendelea kuyaishi yale yale maisha au umebadilisha maisha, unaishi maisha tofauti? Kwa sababu kama unataka matokeo tofauti, lazima ufanye kitu cha tofauti. Ninaendaga shuleni saa 2, natoka saa 10, nikapata 4. Nikitaka matokeo ya tofauti, maana yake niende saa 12, nitoke saa 12. Hivi tuko pamoja? Kwa ukiendelea kuishi aina ile ile ya maisha, utapata matokeo yale yale. Lakini ukibadilisha, maana yake ndio matokeo tofauti yanakuja. Sasa kama vijana ambao Biblia inasema ni vijana wenye nguvu, halafu neno la Mungu linakaa ndani yetu, ni vijana wenye nguvu, halafu neno la Mungu linakaa ndani yetu. Kama kijana huyo, kumbuka neno ndio kila kitu. Na ndio maana Mungu akikwambia neno, hilo neno ukilishika linatosha kubadilisha maisha yako. Alikwambia hata kuacha, shika hilo tu. Hata kama utapita kwenye nini, wewe mwambie tu Mungu ulisema hutaniacha. Kuna aina ya majaribu ambayo hutakiwi kuomba, utakiwa tu mkumbushe Mungu. Mungu, ulisema hili utanivusha. Siwezi kufa kwa jambo hili. Mimi sitakufa bali niasimulie matendo makuu. Sio naenda spidi, sio unanielewa. Kwa sasa baada ya kugundua mistakes ulizowahi kuzifanya kwenye maisha yako, unatakiwa sasa kuchukua hatua mpya. Na hatua ya kwanza unayotakiwa kuichukua ni kujisamehe. Unajua mara nyingi watu tunawasamehe watu alafu tunasahau kujisamehe. Kwa hiyo unabaki na yale majuto. Ulishaombaga toba kuhusu hiyo dhambi uliyowahi kuifanya, lakini mpaka leo ukipiga magoti shetani anakuleteaga tu majuto ya ile dhambi. Mwambie shetani, nimesamehewa. Jisamehe. Free yourself. Kwa sababu kati ya sehemu ambazo Mungu hawezi kukaa ni sehemu zenye majuto. Ulishajuta akakusamehe. Sasa ukiendelea kukaa vile vile na ile hatia, wakati damu ya Yesu ishakusafisha, Mungu hafurahii. Nifundishe tu maeneo matatu kuhusiana na hatua mpya. Mtu mmoja asome Isaya 40:31. Isaya 40:31. Yeyote aliyepata asome tu. Issue ni muda jamani. Niokoleeni muda. Umepata soma. Usiwe rohoni ukasema kuna mwingine atasoma. Huyo mwingine ndio wewe. Sema hujui kusudi la kwa nini umefungua wa kwanza kabla ya wengine. Ungekuwa unajua kusudi ungeshasoma. Kuna mtu kafungua lakini bado hasimami asome. Unajua kwa nini? Haamini kama ni yeye.
Nitasoma Isaya 40:31.
Ehe.
Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya,
Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
watapanda juu kwa mbawa kama tai,
Watapanda juu kwa mbawa kama tai.
watapiga mbio wala hawatachoka,
Watapiga mbio wala hawatachoka.
watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Na kama wanaenda kwa miguu hawawezi kuzimia. Anasema watapanda juu wamngojeao Bwana. Hebu rudi hapo mwanzoni, bali wamngojeao Bwana.
Soma. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Ishia tu hapo. Watapata nini jamani? Sasa sisi tunamngoja Bwana, leo tunapokea hiyo nguvu mpya. Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kama tai. Sasa tunataka tujifunze pia kuhusu tai. Tai ni nani? Tai ni ndege. Ndege gani? Ni ndege ambaye anaishi Kwa wastani wa miaka 70. Maisha ya tai ni yapi? Sifa ya kwanza ya tai, anarukaga juu. Juu sana, sio juu, juu sana. Sifa ya pili, hawezi kugairisha safari hata kama dhoruba itakuwa ni kubwa kiasi gani akiwa ameshaanza safari. Akishaanza ameanza. Tuko pamoja? Sifa ya tatu, hali mizoga, anakula fresh meat. Sifa ya nne, ana maono ya mbali, haoni karibu. Na sababu Mungu amekuita uwe mhubiri, lakini issue ya kuwa mhubiri wa kimataifa au wa wapi inategemeana na wewe unaona nini. Kama Mungu amekuita kuwa mchungaji na unaona watu 100, atakupa 100. Kwa sababu alimwambia Ibrahimu, as far as you can see, kadiri unavyoweza kuona nitakupatia. Kwa hiyo kama unaona watu 100 atakupa 100. Kama Mungu amekuita unajua kilichomo ndani yangu ni ualimu, lakini wewe unaonaga unafundisha tu watu 70, ni hao hao 70. Isipokuwa ukuze mawazo yako na ufahamu wako. Nitalifundisha hilo, nitalizungumzia. Kwa sababu watapaa juu kama tai. Lakini wanapopaa juu kama tai, ndio tunazungumza hizo sifa za tai. Akianza safari hana pumziko mpaka afike. Na ndio maana safari ya imani hainaga likizo, hainaga graduation. Safari ya imani inafananishwa na ndoa. Ndoa inakuwaga na graduation. Acheni huu janja wa mitaani huu wa kufanya anniversary za ndoa. Kuna kuwaga na graduation? Watu wa koroni leo. Unajua kwa nini tunafananishwa na bibi harusi wa Kristo? Naomba binti mmoja na mkaka mmoja aje. Watu wasiojua kusudi wanapiga mahesabu. Hivi ni mimi niende au sio mimi? Aha. Dada naomba usimame hapa, kaka naomba usimame hapa. Haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Natoa tu mfano. Amen. Huyu kijana anataka kuoa. Huyu binti amefikia umri wa kuolewa. Sawa? Kibiblia, au kwa nini Yesu Kristo alikuwa anatufananisha sisi na bibi harusi wa Kristo? Na alipoulizwa na wanafunzi akasema mimi sijui siku wala saa. Ndio nakupa hiyo tafsiri. Akitaka kuoa, mimi ni baba yake, mimi baba yako, wewe si katibu, mimi mwenyekiti wako wa vijana. Kwa hata nikisema baba yako hamna shida. Haya. Kwa mimi baba yako mtumishi wa Bwana. Unataka uoe kwenye ile nyumba. Ninachokifanya sio unataka uoe, mimi ukitaka kuoa unaniambia, mimi naangalia sema ile familia itakuwa vizuri. Kwa nakuchukua na kupeleka pale. Tukifika tunazungumza wazazi kwa wazazi. Wazazi tukishaelewana, anaitwa binti akuangalie, akikubali anaruhusiwa kuondoka. Akiondoka si mmeshakubaliana, tunafanya mambo ya posa na mahali tunamaliza kulipa. Tukimaliza tunarudi nyumbani. Tukifika nyumbani, wewe unatakiwa ujenge mahali utakapoishi. Hautakiwi kuendelea kuishi kwangu. Uandae sehemu mbili. Ya kwanza utakapoishi, ya pili harusi itakapofanyikia. Ukishamaliza kuandaa hivyo vitu, mimi siku yoyote nitakwambia leo ndo siku ya kuoa, nenda kamfuate bibi harusi. Ndio taifa la Israeli wanavyofanyaga. Na ndio maana jukumu la kijana wa kiume ni kuandaa mahali. Kama Yesu Kristo ilivyo, baada ya kurudi mbinguni anatuandalia makao. Anasema ninaenda kuandalia nini? Kwa alienda kuandaa nini? Jamani, sio mahali, makao. Mahali alishalipia pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Ninajaribu kutoa mfano, naamini mtanielewa. Japo mnaweza msinielewe saa hizi mwanzoni. Kwa kazi ya mwanaume, Yesu alipokuwa anatoa huo mfano kwenye taifa la Israeli, swala la ndoa lilikuwa hivyo. Kwa hiyo huyu anayetaka kuoa au ambaye amefikia kuoa atatakiwa kuandaa mahali nini? Makao. Mahali tushamaliza mwanzoni. Anatakiwa kuandaa makao. Lakini kazi ya bibi harusi ni kuhakikisha chumba chake muda wote taa iko on, cha kwanza. Cha pili, hauruhusiwi kununua shela. Unajua zamani shela ilikuwa kitu cha kuheshimika. Siku hizi ziko za kuku. Kuna shela vimini siku hizi. Lakini kwenye Agano la Kale wakati Yesu Kristo anazungumza mambo haya, I mean wakati wa Yesu alikuwa haruhusiwi kununua shela. Na ndio maana kwenye Biblia inasema tunafua mavazi yetu na tunafua kupitia nini? Matendo ya haki ya wataka. Kwa matendo ya haki ndio anafua vazi la harusi. Lakini individual hatakiwi kununua shela, anatakiwa atengeneze yeye mwenyewe. Sasa yeye pia anatakiwa akae tayari kumsubiri bwana wake. Bwana wake akishaambiwa kwamba leo ndio usiku kapata bibi harusi, atakusanya marafiki zake haraka haraka, alafu ataanza kupuliza tarumbeta kuielekea ile nyumba. Bibi harusi akisikia anatoka kwenda kumlaki. Akishatoka kumlaki, wanaenda kwenye ukumbi wa harusi na other procedures zinafuata. Kwa Kuna vitu vingine hapo kama muda wa sanctification na kadhalika sijavizungumzia kwa sababu ya muda, lakini najaribu kujenga tu hii concept unielewe. Kwa hiyo Mungu awabariki, mnaweza kurudi. Nisema haitakuwa hivyo, kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Wala msiende kuomba Bwana nakemea, haitakuwa hivyo. Lakini pia inaweza iwe hivyo. Tuwezi jua. Mungu anakuaga na njia nyingi za kusema na watu. Kuna mtume anasema amina, lakini ni kama haelewi. Anasema Isaac nilimuona kwenye ulimwengu wa roho. Amina Alex. Tuyache hayo. Hatima ninayoizungumzia, mbona nasema shujaa wa hatima, ni hatima cha kwanza kurithi ufalme. Cha pili kuwa na hatima inayoeleweka katika ulimwengu huu. Sizungumzii tu habari za kupata magari na majumba na mke mzuri na mume mzuri au nini. Nazungumzia pia hatima ya wewe kurudi kule mbinguni salama. Na wewe ni bibi harusi wa Kristo. You have to be very careful. Hutaki kujichafua, hutaki kuharibu vazi lako la harusi. Wewe ndio utakuwa ushone vazi la harusi. Sasa ukiharibu inakula kwako. Vitu vitatu ninavyotaka nivizungumzie. Cha kwanza ni imani. Ukitaka uwe na hatima inayoeleweka, lazima uwe na imani. Imani itakusababisha uamini unakoenda. Itakusababisha upaone unakoenda kabla ya kufika. The Bible says imani ni kuwa na uhakika na unachotarajia. Ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Waebrania 11 hiyo. Kwa imani ni unakuwa na uhakika kwamba watu wanaweza wasiamini, lakini kwa sababu Bwana ameniambia na kusudi la Mungu kunileta duniani ni kuwa mchungaji au ni kuwa mwinjilisti au ni kuwa mfanyabiashara au ni kuwa nani. Ninachokiona mbele yangu ni mfanyabiashara wa kimataifa. Mungu ameniita kuwa kiongozi, ninachokiona mbele yangu ni urais. Mungu ameniita nifanye vizuri darasani, ninachokiona ni GPA ya 4.8. I don't know kama unaelewa. Kwa imani inakufanya uone unakotakiwa kufika kabla hujafika. Imani inakufanya uone destiny kabla ya kufika. Imani inakufanya uone omega ukiwa alpha. Oho. Imani. Na ndio sababu tai akifikisha miaka 40 huwa kuna kipindi kigumu anatakiwa akipitie. Kinaitwa kipindi gani? Kipindi cha mabadiliko, kwa sababu kwenye umri wake na muda wake alivyokuwa anakuwa, kucha zake zimekuwa butu. Hawezi kuinda chakula vizuri. Mdomo wake umekuwa butu, hawezi kuinda vizuri. Manyoya yake yamekuwa madogo madogo, ile thickness imepungua. Kwa hiyo kama akiendelea kuishi hivyo hivyo itabidi afe. Kwa nini? Kwa sababu hataweza kuhimili anavyotakiwa kuishi. Kwa sababu tai ana tabia ya kuishi kama tai, hataki kujifananisha na ndege wengine. Kwa hiyo inabidi achukue maamuzi ya kwenda mahali akatulia kwa muda wa siku 150, akakubali kuumia na kuteseka. Akang'oa kucha, akang'oa manyoya yote ili yaote mengine mapya. Siku 150 anapitia kile kipindi cha maumivu. Lakini akitoka hapo anakuja upya. Na mimi nimekuja kuzungumzia hizo siku 150. Na wewe pia, kwa sababu umejua unataka kuchukua hatua mpya, kubali kupita kwenye process ya siku 150. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini tunakoenda tutafika. Haijalishi ni mbali kiasi gani, haijalishi haya maono ni makubwa kiasi gani, lakini kwa sababu Mungu amenipa, ameniamini, amenihakikisha, mimi nitafika. Haijalishi nani ataenda na mimi, hata kama inanigharimu kwenda peke yangu, nitaenda nifike kule ninakotakiwa kufika. Haijalishi nani atasimama kunizuia, mimi nitaenda. Hata kama kwenye familia na ukoo wetu hakuna msomi, mimi ndio wa kwanza. Nasema hivi, nitafika huko, nitafaulu vizuri, nitakuwa na familia nzuri, nitajenga ninapotakiwa kujenga. Kama ni kuoa, nitaoa mke anayeeleweka. Kama ni kuolewa, utaolewa na mume anayeeleweka. Hautaolewa na mtu ambaye mwenyewe hajielewi. Kwa nini? Kwa sababu unaona hatima. Unaishi kwa imani. Kwenye kipindi unachokipitia huoni fedha. Kwenye kipindi unachokipitia huoni matumaini. Unaona kama uko mwenyewe. Lakini kwa sababu una imani, kwa sababu una imani, kwa sababu una imani, sema nitafika. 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 Kuna kipindi kinafika hata destiny helpers unakuwa kama huwaoni, unakuwa unajiona kama uko peke yako, hakuna mtu anayekusupport kwenye maono ulio nayo, hakuna anayekuelewa kwamba unakuja ibadani, ukoo wenu wote mzima hakuna mtu aliyeokoka, ni wewe peke yako uliyeokoka. Wakati mwingine umezaliwa kwenye familia ya walokole, ni kama hawakusupport, ni kama hawakuelewi. Ukiwaambia mimi ni mtumishi wa Mungu, Mungu Hakuna anayekuelewa. Listen me very careful. Yuko Mungu anayeweza kuamua hatima yako. Kabla sijakuchagua wewe ulinichagua. Kabla sijakupenda ulinipenda. Ukajitoa Calvary. Ulijitoa Calvary ili duniani nipate mara 100 na mbinguni uzima wa milele. Sio uzima wa milele tu, duniani pia uliamua nitapata mara 100. Kwa hiyo niko mwaka wa 3 au wa 4 ndio naenda kumaliza elimu yangu. Naona kama hakuna matumaini kwenye masomo yangu, kwenye maisha yangu. Sielewi kama nitapata kazi au sitapata. Nimepiga mahesabu nikaona natakiwa nijitegemee. Kwa hiyo nataka niishi da. Lakini da inasema kwamba wanaoishi da lazima wawe na fedha, na mimi sina fedha. Lakini kwa imani nasema hivi, nitaishi. Cha pili ni perception, mtazamo. Mtu anavyojiona nafsini mwake ndivyo Kwa hiyo mtazamo ni kitu muhimu sana ambacho Mungu anakizingatia. Na ndio maana nimesema habari za Ibrahimu. Mungu alimuuliza, alimwambia as far as you can see. Yeremia 1:11, Mungu akamuuliza Yeremia, sitasoma kwa sababu ya muda. Mungu akamuuliza Yeremia, unaona nini? Yeremia akamwambia naona ufito wa mlozi. Mungu akamwambia hivi, umeona vyema kwa sababu mimi naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza, lakini cha kwanza akaanza kwa kumuuliza unaona nini mbele yako? Kwa mtazamo wako utaamua how far you can go. Kwenye hiyo hiyo hatima. Kwenye hiyo hiyo hatima kama kijana. Tulikuwa na semina Ijumaa, mnakumbuka. Somo linasema kijana Mkristo ni mfano au ni kielelezo cha matendo mema. Kwa hiyo watu wote wanatakiwa wajifunze kupitia wewe. Sio tu namna unavyovaaga makoti. Sio tu namna unavyochomekea, sio namna unavyovaa magauni marefu tu. Waone mpaka hata mambo ya uchumi na akili, mindset unavyofikiria. Kuza ufahamu wako, usiwaze mambo madogo madogo. Usiwaze kuolewa na mtumishi wa Mungu, kwani wewe huwezi kuwa mtumishi? Weza kuolewa na mtumishi ukiwa wewe ni nani? Mtu mmoja akatoa mfano akasema, unataka kuolewa na mtu ana gari, wewe hujui kuendesha. Na hiyo ni criteria ya kwanza umeiweka kabisa. Mimi siolewi na mtu ambaye hana gari. Lakini wewe mwenyewe hujui kufanya nini? Bwana akupe neema. Mbona kama mnaniangalia kama mnanitathmini? Hata siogopi hayo macho. Mimi nitakwambia ukweli.
Amen. Amina.
Vijana wasiokuwa na magari wameshangilia sana hapo. Mtazamo yanakuja, yanakuja bwana. Tunayaona kwa imani.
Amina.
Si mbali.
Tazama.
Ni hivi karibuni.
Amina.
Mtumishi, unaona gari la aina gani?
XL.
Linaitwaje hilo gari?
XL.
XL. Mtumishi, unaona gari gani? Wewe ukuta hata aina za magari hatuzijui. Yaani unaamini kwamba mimi nitanunua gari, lakini hujui hata aina ya gari. Na nisikilize dada au kaka, ukienda mahali kununua hata soda,
Unaona benzi.
umempeleka mtu au umepelekwa, alafu namuuliza wewe unatumia soda gani, akakwambia yoyote. Akakwambia yoyote, yaani mpaka soda hajui anakunywa soda aina gani. Toroka, hajielewi.
Miaka.
Alafu kimwambia nionyeshe, niambie maono ulionayo, anakuambia mimi nitajenga nyumba 10 hapa Dar es Salaam. Na hizo zote 10 zinakaa Ubungo.
Amina.
Zingine 20 zinakaa Dodoma. Nitakuwa na helikopta 3 na moja ya familia yangu. Anakueleza maono makubwa. Lakini ukija, hayo magari ni magari ya aina gani? Hajui. Nyumba unataka kujenga ni nyumba ya aina gani? Hajui. Mke unayetaka kuoa ni mke wa aina gani? Hajui. Unataka kuwa na watoto wangapi? Hajui. Watoto wako unataka wasome wapi? Shule nzuri. Shule nzuri ni ipi? Hajui. Ninachokizungumza ni kwamba unapokuwa na mtazamo chanya, maana yake ni kwamba hauogopi kutengeneza ramani. Sababu ramani ndio inayo produce kitu, sio kitu kina produce ramani. Listen me. Ramani ndio inatoa product, sio product inatoa ramani. Tumeanza na ramani ya kanisa juzi tulionyeshwa, si ndio? Ndio tujenge, sio tunajenga ndio tulete ramani. Kwa lazima uwe na ramani sasa hivi kuhusu hatima yako. Unataka kwenda mbinguni, umejipangaje? Unataka kutimiza maono yako hayo Mungu aliyokuitia au makusudi, umejipangaje?
Unataka kutimiza kwa namna gani? Kwa viwango gani? Ukimaliza unataka uishi wapi? Utaishi wapi na familia yako? Umewahi kumuuliza Mungu kwamba haya maono yanatakiwa yatimie ukiwa mkoa gani? Au yanatakiwa yatimizweje? Umewahi kumuuliza? Sasa kama hujawahi kumuuliza, sasa hivi una miaka mingapi? Unaijua. Biblia inasema tutaishi miaka 70 tukiwa na nguvu miaka mingapi? Zaburi 90:10. Tutaishi miaka ya mwanadamu kuishi ni 70, akiwa na nguvu miaka 80. Tuseme utaishi 70, sijasema utaishi 70, nimetoa mfano. Wewe utaishi 100. Maana hapo watu wako rohoni wanasema mimi naishi 100 kwa imani. Sawa, sikatai utaishi miaka 100, lakini mimi naomba nichukulie 70. Chukua 70, toa na hiyo miaka ulionayo, unabaki na mingapi? Labda una miaka 25. Ukitoa kwenye 70 pale unabaki na 45. Miaka 10 ya uzeeni hiyo tuiachaga inaga mambo. Kwanza ni miaka 15. Ukishafikisha miaka 50, wewe unataka ukae utulie, wajenge vijana. Au sio? Tulivyoanza kuzungumzia muda, umekunja tena sura. Kwa miaka 10 ya uzeeni tuitoe. Kwenye 45 imebaki mingapi? 35, si ndio? Si ndio? Wewe unalala masaa 8 kwa siku. Si ndio? Kama sio utajua. 8 na siku na masaa 24, maana yake unalala moja ya tatu, theluthi. Theluthi ya miaka 35 ni miaka 11 na nusu na point point. Kwa hiyo ni kama miaka 12. Kwa hiyo chukua hiyo 35 toa 12, umebaki na ngapi? Umebaki na ngapi? 23. Hujaangalia movie. Hujapiga umbea. Ile likizo hujatumia kwenda kung'ang'aa macho kijijini. Yaani unaenda kijijini, bro, ishi na maisha, ishi purposeful. Acha kupoteza muda. Unatoka hapo unaenda kijijini likizo kufanya nini? Piga mahesabu, naenda likizo kufanya ABC. Usiendeende tu. Dada, unaenda kumsalimia shangazi. Yeye anakutumikisha au unafanya kazi zote za ndani. Yeye anaenda anasema utakatifu, utu wema, fadhili. Unajikuta wewe ndio una matendo yote ya haki na utakatifu. Haupigi mahesabu ukajua naenda kufanya nini? Nini nitakipata kwenye huo muda nitakao kuwa kule? Unaenda unapoteza miezi miwili. Anyway, wewe ni mpendwa, Bwana ni mwema. Samahani jamani kwa kuwakosea. Chukua hiyo miaka, unganisha huo muda wote. Chukua hiyo miaka. Unaweza kukuta hata ni miaka 10. Kwenye 20 na ngapi toa 10, utabaki una. Kwa hiyo ndio miaka ambayo unayo ya kutimiza kusudi. Sasa usipokuwa makini, utatimiza kweli? Hiyo nyumba unayoiona kila siku utaijenga, utaijenga kweli? Kwa huo mwendo unaoenda nao. Muda wote unataka utiwe moyo, hautaki kuambiwa ukweli. Yaani unataka umekosea uambiwe, utiwe moyo, uambiwe usijali, usijali, ni Bwana, ni Bwana utafika. Hauendi, haufungi, hauombi, uambiwe utafika tu, usijali. Hauzulii ibada, hutaki hata kuulizwa, uko rohoni. Je, utatimiza hayo maono? Kijana wa kiume, hutaki kufanya kazi, utatimiza hayo maono? Unaridhika na GPA ya 2.52, utafika unakoenda? Bwana Yesu atusaidie. Je, utafika unakoenda? Umeinvest kwenye vipodozi, hata Bible huna. Lakini ukiingia kwako, vipodozi ni kama maduka, ni kama duka la madawa, yani vimepangwa, kuna cha uso, uso tu, kuna kingine ni cha mikono, mikono tu, kingine ni cha miguu, miguu tu, nyingine ni kucha, ni kucha tu. Yani mafuta yana, mengine ni ya nywele tu, mengine ni ya nyusi tu na kadhalika. Lakini you don't have Bible. Na unataka ufike unakoenda, utafika? Ulichojitahidi sana ukafanya ni kusoma memes, lakini Biblia usomaji. Na Biblia ndio ramani ya kutupeleka kule tunakoenda. Utafika kweli? Naomba usimame mahali uliko. Usimame yani physically, siongelee mambo ya rohoni. Simama mahali uliko.
Kama rohoni.
Hutimi.